Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, naanza na gazeti la Majira. Kigogo UDART mkewe waunganishwa Kisutu ni baada ya kuachiwa uhuru, wakamatwa na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kuhujumu uchumi, ni pamoja na wenzao watatu kuendelea kusota gerezani. Mtikisiko ndani ya ndoa yazidi kuwa tishio nchini. Lakini ajali ya basi yaua mwanafunzi, wengine wajeruhiwa. Uchumi Zanzibar wazidi kuimarika. Shahidi nilimwona Mbowe akihamasisha maandamano. Magufuli mgeni rasmi mashindano ya Quran. Ni gazeti la Majira. Upande wa habari za michezo, wachezaji Yanga kujazwa mapesa, safu ya uongozi yazidi kuimarishwa. Simba kuanza upya na Mtibwa. Woya kuiunga mkono kampeni ya Samatta Alikiba. Ni gazeti la Majira hilo. Gazeti la Uhuru, Wamachinga mamalishe wanavyofaidi awamu ya tano. Vitambulisho vya JPM vyawaongezea nguvu wengi wa kunwa na ruhusa ya kufanya biashara bila hofu ya kupigwa vurugu na mgambo. Undani wa TRA kuzuia shehena ya mafuta ya kura, lakini mke aunganishwa kesi ya bosi mabasi ya mwendokasi. Uchumi Zanzibar wapaa kwa kasi inayozidi wastani Afrika. Ni gazeti la Uhuru. Katika upande wa habari za michezo, Yanga yafuata striker Gine, lakini Simba kufukuzia ubingwa leo, ushindi wa muibua ajibu. Ni gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Mwananchi, makala utabiri umetimia, mambo matatu yaliyoonyesha kwamba Makala amekalia kutikavu. Ni gazeti la Mwananchi. Jamii, tuzo ya Mei Mosi ya zua tafrani TRC, lakini wabunge wachachamaa mazingira ya biashara. Wakati nyingine ikiwa inatuambia kimataifa, Rais Trump Jinping kukutana Japan. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Katika ukurasa wa nyuma, rekodi hii kuibeba Simba kwa Mtibwa, lakini Matumla ampa ushauri bondia Mwakinyo. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, waziri biashara mpya 148,000 zimefunguliwa, asema binafsi ni 16,000 zimefungwa. Sakata la mabasi mikoani latua bungeni, lakini wabunge washauriwa mjadala kitaifa. Gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma, Yanga yafikiria ubingwa, Simba Mtibwa Sugar leo ndio leo. Ni gazeti la Habari Leo. Katika upande wa gazeti la Nipashe, biashara 16,000 zafungwa miezi 10, waziri akili lakini asema uchumi bado uko imara, watoa hofu wabunge kwamba watulie. Mbunge CCM aliye na tozo za trafiki, mtoto wa miaka 5 akutwa malipo ya korosho. Profesa Kabudi azidi kung'ang'aniwa madai ya kuishauri vibaya serikali. Ni gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma, Ausem afunguka anapoihofia Mtibwa, ajibu aona ubingwa wakisikilizia Simba. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, Kigogo UDART mkewe waunganishwa kesi hujumu uchumi, lakini kizimbani kwa ubakaji kujifanya mtoto wa CAG. Wizara yataja wilaya ya Kinondoni kinara ukatili wa kijinsia. Katika ukurasa wa nyuma, mikakati uongozi mpya Yanga kiboko, vazi la Amber Rose la shangaza watu. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Amani linatuambia Zari ampa onyo zito Tanasha. No, no, no. Unajua chanzo cha mtoto huyu kuvimba tumbo? Tusimwache mtoto huyu afe. Ni gazeti la Amani katika ukurasa wa nyuma. Ndani ya mwezi mtukufu binti akiona cha moto kilichompata hata sahau maishani. Unataka kujua ni kisa nini? Basi ni gazeti la Amani. Mwanaspoti, imekaaje vichwa vitano vya sepa Simba? Man United kung'oa nyota kibao, lakini habari nyingine inasema Ajibu Makambo watikisa Yanga. Katika ukurasa wa nyuma, roho mbaya Madrid ilipanga kuwakomoa Barca kupitia kwa Eden Hazard. Ni hitimisha na gazeti la Bingwa, Yanga ya karne kusajili vifaa hatari kuwakomesha Koulibaly, Chama Kagere Okwi Zaera akwea pipa kumalizana aliyowapigia simu. Akina Lunyamila Machinga Mayai wapewa shababu kubwa. Simba yaitisha kikao kizito. Ndiye yeye bwana. Adui wa Neymar apewa rungu Liver, Tottenham zikiuana fainali. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa asubuhi ya leo.